Leo hii wilaya Serengeti tunaenda kupata vituo vya afya 18 mkoa mzima. Wilaya yetu ya Serengeti inapata vituo vya afya vitatu, 18 mkoa mzima, lakini wilaya ya Serengeti vituo vingapi? Vitatu vya afya. Ndio maana leo wana Geita Samo mnaenda kumtuma Nyasenso, kwa sababu hivi vituo vya afya hawajasema watajenga wapi. Kwa hiyo kila diwani atumie mbinu zake za kivita, ushawishi wake, ili hiki kituo cha afya katika hivi vitatu kimoja kije hapa. Wilaya ina kata 30, ina vijiji 78, vitongoji 361. Sasa ukipata mradi kama huu, si mnaona kabisa kwamba Nyasenso atakuwa amefanya kazi kubwa zaidi. Lakini ilani yetu hii ya mkoa ikatuambia kwamba Serengeti, yani mkoa mzima wa Mara, tutapata ujenzi na ukarabati wa zahanati 37. Ndani ya wilaya ya Serengeti tutapata ujenzi na ukarabati wa zahanati 4. Ehe, haya twende kazi. Kata ziko ngapi? Vitongoji 361. Ila zahanati zinatakiwa ngapi? Sasa ili haya yote yatekelezeke, tunatakiwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, tukamchague Dr. Samia Suluhu Hassan inapofika tarehe 29 Oktoba 2025 ili ashinde kwa kishindo. Tunachotaka tukichague Chama cha Mapinduzi tukapige kazi. Sasa Mary ili afahamu changamoto za watu wa Geita Samo, ili ajue Kerenelo kuna shida gani, ili ajue Nyamerama kuna shida gani, ili ajue Nyamoko anataka nini. Ndio maana Chama cha Mapinduzi kikamleta kwenu wananchi wa kata ya Geita Samo, mumchague Joseph Nyasenso ili akawakilisha halmashauri, akaongee halmashauri, akapigane halmashauri, ila sio ngumi, akavurugane halmashauri kwenda kuleta maendeleo ndani ya kata ya Geita Samo.
Kazi yetu madiwani, kwa sababu wako watangulizi na tunaenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ni kusimamia miradi inayoletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na hiyo niwahakikishie, tunayo kero kubwa sana kata ya Geita Samo, miundombinu. Naamini swala la miundombinu naenda kulisimamia vyema na kuhakikisha inakamilika. Tunazo shule zetu ambazo watoto wetu wanasoma. Ilani imeelekeza, kazi yangu ni kusimamia. Tunayo shule yetu ya sekondari ambayo tayari tushapata mdhamini mpenzi wa Chama cha Mapinduzi akatusaidia msimenti na tukafyatua matofali. Tunaenda kuanza ujenzi ule zile bweni, wavulana wetu wakae pale wasome vizuri. Lakini pia mtangulizi wangu alianzisha ujenzi wa shule ya wasichana Nyama kwa Girls, na wahakikishia tunaenda kuikarabati, kuisimamia ijengwe. Kwa hiyo sina mashaka na kazi ambayo naenda kuifanya katika halmashauri ya Serengeti. Ninajiamini, ninachokisema mbingu zinasikia. Sina shaka na ofisi yeyote ndani ya wilaya ya Serengeti. Ofisi hizo zinanitambua. Kwa hiyo siendi kuuliza hodi kwamba hapa ni kwa nani. Mimi naenda kuingia kifua mbele. Kwa hiyo wakina mama, Mtetezi wenu amekuja, nitawatetea, nitawakilisha vyema katika baraza la halmashauri. Pale panapohitajika usaidizi wa aina yoyote, wewe nipigie simu muda wote. Simu yangu haifungwi wala haina not reachable. Muda wote ukipiga nikupokea, wewe vipi tu.
Chama cha Mapinduzi kinazalisha watu na watu ni kina Nyasenso. Hapo vipi? Kijana huyu Nyasenso ni mnyenyekevu, ni msikivu, ni mtulivu, hana papara. Nataka niwaambie, mmepata bahati sana. Sisi makatibu ni watumishi tunaotukuka kwenu.
Namwombea mgombea wetu Joseph Nyasenso atutumikie vizuri, atuletee mabarabara na hospitali zote, dispensary na shule, watoto wasome. Ni mgombea wetu mzuri, tunamwamini na tunamkubali, tutampa kura kwa kishindo kikubwa tarehe 29 Oktoba.
Kwa hiyo cha msingi tunamuomba anapoenda kuingia full council, cha kwanza mabarabara, maji na rambo na elimu. Hicho ndio cha msingi. Tunamjua ni mchapakazi sana.